Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo na sasa ndo mbunge katika mkoa huo wa Arusha, Mrisho Gambo bwana, siku moja tu baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kudai mbunge wa Arusha mjini kupitia chama cha CCM Mrisho Gambo hahudhurii vikao, mbunge huyo amesema suala hilo linahitaji elimu kwa sababu yeye ni mbunge na ana vikao vya bunge. Mimi sio ofisi tarafa, sio mtendaji wa mtaa wala kata. Mimi ni mbunge wa wananchi ambaye kazi yangu kubwa kwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwawakilisha wananchi wa Arusha mjini. Katika bunge yeye sio mjumbe wala anaposema kwamba sihudhurii vikao anamaanisha nini? Anatakiwa afafanue, maana anasema kumwongelea mjumbe hapaswi kuongea jumla jumla tu, alisema Mrisho Gambo. Siku ya jana Jumatatu Januari 6, wakati wa ziara ya waziri wa ujenzi Abdallah Ulega aliyekuwa akikagua mradi wa ujenzi wa barabara ya Mianzini Sambasha Tumboro pa yenye kilomita takriban 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 23 katika mkoa huo, Makonda alidai kwamba Gambo hahudhurii vikao. Makonda alisema hayo baada ya Gambo kuelezea changamoto za barabara katika mkoa wa Arusha, akimwomba Ulega ampatie majibu. Alisema kwamba nimefurahi kumsikia Mheshimiwa Gambo ambaye hivi sasa kutamka jina la Makonda anapata tabu sana, lakini mimi ndiyo mkuu wake wa mkoa. Hata kama anakuambia hata hapa amekuwa ana kigugumizi tu. Mwanzoni alikuwa anasema kwamba ananenepa kwa sababu ya Makonda. Sasa anakuambia kulitamka jina langu imekuwa ni ngumu kwa sababu napiga spana mtu yoyote ile, alisema Makonda. Anasema mnisaidie Waziri Ulega, hoja alizozisema Gambo kwenye vikao haji ni utovu wa nidhamu na hali ya juu kabisa kumsubiri kiongozi kwenye public, yani umma, ili amvizie na upachike mambo, alisema Paul Makonda. Upande wake Gambo amesema kwamba mradi huo ulijengwa na utaondoa mafuriko na kuondoa msongamano wa foleni ambao ulisainiwa mkataba tangu mwaka wa 2022 hadi hivi leo mkandarasi hajaanza kazi hiyo. Mkuu wa mkoa sio mwenye dhamana na TANROADS, wakala wa barabara Tanzania na miradi ambayo inasainiwa, bali mwenye dhamana ni waziri wa ujenzi. Ndio maana nikamuuliza ili atupatie majibu hadharani, wananchi wajue hatima ya mradi huo. Sasa majibu ya hizo hoja ndipo ikaja, sijui anataja jina langu, sijui nini. Ndio maana nikawa nacheka tu kwa sababu nilimuuliza sio yeye bali ni waziri. Kwa hivyo nilikuwa nategemea majibu kutoka kwa waziri. Hata hivyo Gambo amesema kama Waziri Ulega jana hakujibu hadharani, basi atakutana naye bungeni na atamuuliza maswali hayo hayo hadi majibu yapatikane, akisema ndiyo kazi ambayo amepewa na wananchi. Maswali kama hayo hata hivyo ningemuuliza mkuu wa mkoa, ingebidi amtafute waziri amuulize, kwa sababu hana bajeti, hana kandarasi, hana TANROADS. Mtu mwenye mamlaka ni waziri mwenye dhamana ya ujenzi. Ndiyo maana akija rais, mbunge, unapewa nafasi ya kueleza mafanikio pamoja na changamoto. Yeye ni nani? Anataka watu wasitoe changamoto katika nchi hii, alihoji Gambo aliyewahi pia kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha.